Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi niruhusu nikupashe kwa kidocho tu katika maeneo ambayo nilifika katika Pitapita za kwangu. Of course nilifika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe tu kwa kidocho. Naam. Na tunapoingia pale, kabla tuenende pale, hakikisha kwamba kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, na hata kama umekuwepo kwa muda zaidi, subscribe. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Ukiangalia tu hapa chini, ukiona neno subscribe imeandikwa subscribe, then inamaanisha huja subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, lakini ikiandika subscribed, then tayari umesha subscribe. Kwa hivyo basi, Mungu akutende wema unapo subscribe. Karibu tuenende kwa pamoja kwenye Pitapita za kwangu nami VMM. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Thika mjini. Thika mjini kuna hatua ya pasta wa kike wa hapa kumwajiri barubaru kazi akilenga aingizwe boksi na binti yake iliambulia patupu jamaa alipomwambia kwamba alikuwa na mpenzi mwingine. Na nafikiria wanaume tungekuwa na misimamo kama hii. Huyu ni mama ambaye nafikiria wamama hujali sana, na sijui kama tutamlaumu ama tutamlaumu, lakini huyu ni mama ambaye aliona kuna kijana hapa kanisani, kijana mzuri tu, kijana mzuri tu, kijana anampenda Mungu, kijana anaona ako na future, hata kama hajapata kazi vizuri, ako na future, ni kijana ambaye ako sawa. Kwa hivyo mama akaangalia, akaona binti yake pia miaka imeanza kwenda na hajapata mtu. Kwa hivyo mama akaona wacha niajiri huyu kijana kazi, ndio angalau binti yangu apate mtu. Naona wakipatana patana watazoeana, alafu mwishowe the rest will be history. Kwa hivyo mama akaenda akaajiri kijana. Kijana alipoangalia akagundua nia ya huyu mama kwamba ni aniajiri nikatie msichana wake. Akasema no, mimi na mchumba tayari, kwa hivyo mbona niingie kwa hii box yenu? Kijana akakataa. Nafikiria ni vizuri kuwa na msimamo huu kuliko kaa tu hapo unapelekwa na pepo left right and center. Kwa hivyo akakataa. Ako na mtu already. Kwa hivyo okay, haya yalifanyika hayo. Eneo lipi? Eneo la Thika mjini. Vijana tuwe na msimamo. Naam, nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja nikafika eneo la wapi? Msambweni kule Kwale. Watu wa Msambweni Kwale mpo? Naam, kule Msambweni kuna ndoto ya jamaa mmoja wa hapa kufunga harusi mwezi ujao ilitibuka kidosho alipohepa na kutorokea mjini. Mipango ya harusi ilikuwa ikiendelea vyema jamaa alipopata habari kwamba demu huyo alikuwa amehamia miji ama mjini Mombasa. Sasa jamaa hakuamini alipopokea ujumbe kutoka kwa demu baada ya kutoweka kwa wiki moja, akimfahamisha kwamba alibadilisha nia na hawangeoana, alisema. Naam, ni heri amemwambia kabla waoane, lakini angengoja mpaka hapo. Si angemwambia tu peupe, amwambie sikufeel, sikufeel na akatae. Sasa jamaa amefika mahali anapanga harusi, anaendelea na mipango, kumbe anajipangia. It's so hurting, eh? Inaumiza moyo. Mtu mmepanga naye, mmeongea naye, alafu all of a sudden amekataa tu, ametoka ameenda mjini. Sijui alienda mjini akapatana na mtu huko. I don't know what happened. What do you think happened? Nini ilifanyika mpaka dada amekataa kabisa kuolewa? Mpaka ametorokea mjini, ama aligundua watu ni wachawi. Ndiye akasema aende. Asema kama ameenda. Unajua kama ni kitu ambacho ni cha security unasema huyu anaweza niua. Huyu anaweza niua. Ni heri nimwambie kama nimeenda. Unakumbuka kuna mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa IEBC akatoroka, akasema ai, kwa sababu ya usalama wangu akatoroka, akaenda akatolea matangazo yake katika nchi nyingine. Haya, semi kitu ndio hayo. Lakini basi ni katika pitapita za kwangu. Wewe wasemaje? Waonaje? Nini imefanya hayo? Imesababisha hayo. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la naam, kabla kufika kule naam. Kuna mmoja nikafika eneo la Kuresoi Nakuru. Kuresoi Nakuru kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza wenzake kwa kudai kuwa hatua ya mkewe kugawa asali ilikuwa kisasa. Ilikuwa kisasi kwake, kwani alichovya asali ya wanaume wengine alipokuwa kapera. Kwa hivyo jamaa, ilibainika mke wa Polo huyo alichepuka na jamaa mmoja, na Polo alipojua akahamaki sana, kisha akapoa haraka. Akamwambia nini? Akasema kumbe ni uchungu namna hii kwa mtu kuramba asali ya mwingine. Yaani mke wake amekosa uaminifu, ameponyoka, ameenda. Alafu jamaa aliposikia akajua kwamba mke wangu ana mpango wa kando. Akakasirika, alafu akafika mahali akasema akatulia. Sasa alipotulia, jamaa anamuuliza kwa nini?
Kwani mbona umetulia hivyo? Kwani kuna nini? Akasema ah, kumbe ni uchungu hivyo mtu anaporambishwa asali ya mwingine, mtu anapokosa uaminifu. Wanamuuliza kwa nini? Akasema hata mimi nilishaikosa uaminifu. So najua mke wangu labda Mungu ameruhusu afanye hivyo kwa sababu analipiza yale mimi nilifanya. Kumbe jamaa kuna pahali alikosa uaminifu kwa ndoa. Na alipokosa uaminifu kwa ndoa akafika mahali basi ikaonekana kwamba naam, juu amekosa uaminifu pale, ikaonekana cha kufanya, maana amekosa uaminifu, basi wafanyeje? Waamue kwenda mama kaenda nje. Kwa hivyo mama alipoenda nje hivyo, jamaa akijua akasema hii ni kulipiza, Mungu ananichapa kiboko. Ai, okay. Kwa hivyo sijui labda ni funzo kwake ndio asirudi kufanya hivyo, ama do you think that's the thing? Anyway, ya wili achana nayo. Nikimalizia nikaenda majuu, basi nikamalizia eneo la Manchester, Uingereza. Manchester kule kuna mfanyabiashara mmoja maarufu mjini hapa alieleza mahakama kwamba anajuta kwa nini alioa mkewe miaka 3 iliyopita. Na katika kesi yake ya talaka, bwenyenye huyo anasema kwa miaka hiyo yote mkewe hajawahi kumsaidia kwa hali yoyote kujenga familia yao. Amesema huyu mimi najuta, huyu ni ovyo, ni bure tu, mke bure bwege kabisa. Nimekaa naye miaka 3 but it's a waste. Hajanisaidia kujenga kivyovyote. Hata mtoto hatuna. Kwa hivyo mke ni ovyo, hakuna kitu. Hajanisaidia chochote. Kwani watoto tu ni kujenga familia? Labda hakuna kujenga kwingine? Anyway, tafakari zaidi. Asema huyu alikuwa ni ovyo tu, ni bure tu, ni bwege. Semi kitu. Unaonaje? Maoni yako yepi? Make sure you subscribe. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Usiondoke kabla usubscribe. Kama hujawahi subscribe, please subscribe pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwenye Pita Pita za kwangu. Bila shaka nakutakia wakati mwema. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Bye bye.